Uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo kwa sasa, karibu ni kujuze yale ambayo usiyoyajua katika ulimwengu wa soka. Kuna rekodi nyingi sana ambazo zimefanyika na watu wamevunja rekodi katika ulimwengu wa michezo na burudani. Karibu tuweze kuyatazama yote haya tukiwa pamoja katika hili ambalo tuko nalo. Amini usiamini, hii ndio haitakuja hata kukaribiwa au kuvunjwa, na amini hivyo, maana ni rekodi ya aina yake. Ilikuwa mwezi Oktoba mwaka 2002 katika mchezo kati ya AS Adema dhidi ya SO Hermine ambapo walicheza mchezo wa kuwania ubingwa na mchezo huo ulimalizika kwa timu hizo kufungana kwa mabao 149-0. Hii ilitokea huko nchini Madagascar ambapo kulipigwa mchezo wa kuwania ubingwa. Kwa sheria za michuano hiyo, timu zinatakiwa kucheza nyumbani na ugenini, na katika mchezo wa kwanza wa fainali klabu ya SO Hermine ilikuwa nyumbani ikiikaribisha AS Adema na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 2-2. Lakini wachezaji wa timu iliyo nyumbani yani Hermine hawakuridhishwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo huo, na baadaye Oktoba ya mwaka huo huo 2002 ulipigwa mchezo wa pili, yani mkondo wa pili wa marudiano ya fainali hiyo. Kama ilivyo utaratibu wa mashindano hayo, ili kupata mshindi lazima mcheze nyumbani na ugenini. Lakini mchezo huo ulipoanza tu, timu ya Hermine safari hii wakiwa ugenini wakaamua kuanza kujifunga wenyewe, wakiamini kwa kuwa mwamuzi aliamua kuwakatili kwenye mchezo wa kwanza, tena wakiwa nyumbani, basi hata huu hawawezi kushinda, wakiamini ni ule msemo wa mcheza kwao hutunzwa. Basi wakaamua kuanza kwa kujifunga wenyewe mpaka magoli yalipofika 149 na ubao kusomeka AS Adema 149, Hermine wakiwa 0, na matokeo ya jumla ya mechi zote mbili kusomeka 151-2, hivyo klabu ya AS Adema kutangazwa kuwa mabingwa wa mashindano hayo. Na moja kwa moja mchezo huo uliingizwa kwenye kitabu cha rekodi cha dunia maarufu kama Guinness Book of Records. Lakini pia mchezo huo haukuwaacha salama kocha wa timu hiyo iliyojifunga, ambapo alifungiwa miaka 3 na wachezaji wake wanne ambao wao walifungiwa kushiriki soka mpaka mwisho wa msimu. Makala hii imeandikwa na official Micmac 360. Mimi ni Lamar Cedro Mbrazil. Endelea kusalia hapo, tutakuletea mambo mengi sana ambayo yamevunja rekodi katika uga wa michezo na burudani. Endelea kusalia hapo ndani ya Micmac 360.